Kwamba yamejitokeza matukio mawili ya uvunjaji katika wilaya ya Nyamagana, eneo linaitwa Buhongwa. Matukio hayo ni kwamba mnamo tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 5:30 za usiku katika soko la Buhongwa na kata ya Buhongwa, mtu mmoja ambaye ni mwanamme aitwaye Hakim Joseph mwenye umri wa miaka 24, Msukuma, huyu anaishi wilaya ya Mbalizi katika mkoa wa Mbeya. Mtu huyo alikamatwa na kushambuliwa na wananchi wenye hasira kali baada ya kumkuta akiwa amekata bati la nyumba na kutoboa ceiling board kisha kuingia kwenye duka la kuuza dawa za pembejeo za kilimo la mama mmoja ambaye anaitwa Aziza Sedik. Huyu ni mfanyabiashara mkazi wa Nyakagwe eneo la Buhongwa. Bwana huyu alikuwa ameiba pia pesa taslim shilingi 600,000 na simu ndogo ya huduma ya M-Pesa. Pesa na hiyo simu alivikuta kwenye duka la huyo mama. Mbinu iliyotumiwa kutekeleza tukio hilo la kihalifu ni kwamba mtuhumiwa siku ya tarehe 22 mwezi huu mwaka 2023 mchana alifika katika nyumba ya kulala wageni ambayo inajulikana kwa jina la Delight, ambayo nyumba hiyo ya kulala wageni jengo lake limeunganishwa na maduka matano maarufu kwa ambayo tunayoyaita frame, ambayo yametizamana na barabara ya Mwanza Shinyanga. Ilipofika usiku, huyo mtuhumiwa alitoboa ceiling board na bati kisha kuingia kwenye duka hilo, kwenye hiyo frame ambayo wanauza pembejeo za kilimo na kuiba kiasi hicho cha fedha nilichokitaja shilingi 600,000. Kisha alianza kutoboa ukuta wa duka la kuuza simu za mkononi na vifaa vyake ambalo lilikuwa jirani na duka hilo la awali ambalo ni mali ya Baraka Segeno. Huyu Baraka Segeno ni mkazi wa Buhongwa pia, naye ana frame pale ambapo anauza simu za mkononi pamoja na vifaa vyake. Wakati anaendelea kutoboa huyo mhalifu, ndipo Bwana Baraka Segeno ambaye alikuwa amejifungia ndani akifanya mahesabu yake alisikia kishindo na kutoa taarifa kwa wamiliki wengine wa hayo maduka akiwepo Aziza Sadik. Walipofika hao watu waliowataarifu kwenye duka hilo la pembejeo za kilimo, hilo duka liliweza kufunguliwa. Ndipo mtuhumiwa alisikia mlango ule wa frame ukifunguliwa, kisha alikimbia kwa kupitia kwenye tundu la ceiling board, na hiyo ceiling board ambayo alikuwa ameikata hapo awali, na kuanza kukimbia kwenye paa la nyumba, yani kule kwenye bati, kwa lengo la kukwepa kukamatwa na wamiliki wa yale maduka, lakini pamoja na wananchi wengine ambao tayari walikuwa wamekwisha anza kukusanyika huku wakiwa na hasira kali. Hata hivyo, wananchi wenye hasira kali baada ya kuona sasa mtuhumiwa huyo anatamba huku anakimbia juu ya bati, waliamua kumshambulia kwa mawe ili aweze kudondoka chini na kufanikiwa kumdondosha chini kwa kutumia hayo mawe pamoja na silaha nyingine za jadi. Baada ya taarifa hizo, askari wetu ambao walikuwa wakifanya doria katika eneo la jirani walipata taarifa na kufika kwenye eneo la tukio na kufanikiwa sasa kumkamata yule mtuhumiwa ambaye wakati anakamatwa tayari alikuwa ameshajeruhiwa vibaya kwa mawe na wananchi ambao walikuwa wamekusanyika kwa wingi kwenye eneo hilo. Hata hivyo, askari wetu waliweza kumchukua yule mtuhumiwa na kumpeleka katika hospitali ya Bugando kwa ajili ya matibabu. Lakini hata hivyo, wakati yule mtuhumiwa akiendelea kupata matibabu katika hospitali ya Bugando, mtuhumiwa huyo alifariki dunia. Katika tukio hilo, mtuhumiwa alikutwa pia akiwa na vifaa vya kuvunjia ambavyo ni pamoja na bisibisi, alikutwa pia na mkasi wa kukatia bati.
Walikutwa na nondo ambazo zinatumika kwa ajili ya kutindulia milango. Na baada ya kumpekua zaidi kwenye chumba chao, kumpekua zaidi aliweza kukutwa na simu yake ya mkononi ambayo inaitwa Momofly. Lakini pia baada ya kumpekua alikutwa katika chumba chake na kwenye maungo yake akiwa na madawa ya kienyeji ambayo yako katika aina ya ungaunga yakiwa yamefungwa kwenye makaratasi ya nailoni. Sasa huyo mtuhumiwa katika mahojiano ya awali ameweza kutueleza kwamba yeye anaishi Mbalizi katika wilaya ya mojawapo ambayo katika mkoa wa Mbeya na kwao ni Sengerema katika mkoa wa Mwanza. Nichukue nafasi hii kuwataarifu watu ambao wanamfahamu huyo mtuhumiwa waweze kujitokeza kwa ajili ya kushirikiana na jeshi la polisi kwa ajili ya utaratibu wa postmortem, kwa sababu sasa hivi mwili wake bado umehifadhiwa katika hospitali ya Bugando ukisubiri tu taratibu hizo za postmortem na uchunguzi zaidi. Asubuhi askari wetu waliweza kurudi kwa ajili ya kukagua tena hilo tukio na kutoa elimu ambayo tumewataka wananchi waache kujichukulia sheria mikononi, lakini ikiwa ni pamoja na kuwatafuta wale ambao walikusanyika pale na kuanza kumrushia yule mtuhumiwa mawe. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tunatoa onyo kupitia tukio hilo kwa watu ambao wanajihusisha na matukio ya kihalifu hususan ya kuvunja, kuacha tabia hiyo mara moja.